Hiki na hiki na miaka 20 na ngapi nini na nini. What is in you? Why are you you? Why am I me? Florence kaongelea sana kwenye part ya what do I want? But why? Why do you, yani that is coming to you. Okay, I want a house. Nimechoka kuishi uswahilini, nimechoka kufanya moja mbili tatu, nimechoka nini nini. Lakini you, are you building yourself? Are you finding the real you? Yawezekana vitu vingi haviendi just because you didn't find yourself. You don't know who you are. Umeona? Kwa hiyo you have to find the real you first, and hivyo vitu vingine they will just come. Because you will know if I'm me, if I'm Glory, I want 1, 2, 3. If I'm polite, if I'm angry, if you're what, I want 1, 2, 3, 4. So you just have to know who you are. Find yourself. Umeshai kukaa hata siku moja tu ukafikiria kwamba mimi ni mtu wa namna gani? Mimi ni nani? Yaani kujiuliza tu kwamba mimi ni nani? Sio mimi nataka nini. Achana na mimi nataka ni wote tunataka pesa, tunataka maisha mazuri nini, lakini wewe binafsi ni nani? Ukikaa ukijiuliza tu who are you? Sijui kama mmewahi kujiuliza hilo swali. Mwenyewe sikuwahi kujiuliza, lakini I came into position kwamba nikasema mbona mambo yangu mengi hayaendi? Maybe the reason is me. The reason is not anybody else. The reason is you. So there are many things, there are different stuffs ambazo unaweza uka find the real you. Unaweza ukaji observe kwamba wewe ni nani. The first thing, you have to make a list of things you like, the things you don't want, the things you don't value, the things you value, the way you want to spend your time, the way you don't want to spend your time. Kwa utajijua kabisa hapa mimi na like kwenye level gani, kwamba mimi huwa napenda hivi, kwa mimi ni mtu wa movie. Kwa mimi huwa napenda vitu like watu wanavyoigiza igiza, that is me, okay. Mimi huwa napenda reading books. You know yourself kwamba okay, kwa mimi I'm this type of person. Mimi I don't want this, I don't want gossiping. Because mimi I'm not a gossip person. You just, hiyo unajitafuta. Okay? Then you can just ask yourself, what do you value? Do you value people? Don't you value people? Una value muda wa watu wengine or you don't value muda wa watu wengine? You know yourself. Yani ukikaa alafu usiogope, be honest to yourself. Kwa sababu pale uko mwenyewe, usijidanganye. Mimi wanasema kwamba kitu ambacho ni worse kwenye maisha yangu ni kujidanganya. Kujiambia kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye ni yani nafanya vitu fulani then I'm not. You can lie to other person, yes, but don't lie to yourself. Be honest to yourself. Sit down and make a list. What do you want? What do you love? Achana na material things kwamba unapenda magari, unapenda sijui nini, napenda kuwatch movie. Achana na hivyo vitu. Just what things do I want? Yani me as me, what things do I love? Make that list. What things I don't want? Kwa inakusaidia wewe kujijua kabisa kwamba okay, I'm this type of a person. I'm this type of a person who don't value kitu fulani. And when you meet that thing, serious, you don't value it. Kwa sababu it's not your thing, you don't like it. Okay? Another thing, how do you want to spend your time? So unajua kabisa I'm a time loser au mimi ni mtu ambaye na save time. You have to know yourself. Kuna tulitangaziwa hapa tuje saa 3, right? Wangapi wamefika saa 3 kamili? Yeah, kweli ni majina machache kwa sababu jina langu mimi juu yangu kuna watu watatu tu, watatu wanne. So it means kwamba yani you don't give it priority. Kila yani thanks God for the speakers ambao wameshaongea kwamba no excuses. Kwa jamani hapa no excuses. Kabisa? You see? Kwa it means kwamba this thing isn't your priority. This is the thing you don't want to spend your time to. Ingekuwa ni kitu you want to spend your time to, you could be early hapa hata saa 2:30. Yani kabisa. It's a thing ambayo you value your time to. Okay, maybe let's say jamani saa 4 kamili nitakuwa nagawa pesa hapa. Watu watafika saa 2:30. It's because they want to spend their time on money. They want money. So you have to figure out yourself. I'm not asking you to follow the principles I'm telling you, but what I'm asking you is try to understand the things you like, the things you don't want, the things you value and you don't value, the way you want to spend your time and the way you don't want to spend your time. You will actually know yourself. Okay, then evaluate the things around you.
Ukifika nyumbani kwako, kama ni chumba umepanga, kama uko na wazazi wako, just take a look. Vitu gani vimekuzunguka? Achana na zile TV za wazazi wako na nini na what what. Just take a look ni vitu gani vimekuzunguka. Wengi kutakuwa hamna kitu zaidi ya kitanda, mashuka, vikombe. So you are nothing. Yes. Hivi kweli jamani, kikombe kinakufikisha wapi? Au yale mashuka yanakufikisha wapi? Si anakusaidia tu unalala alafu unaondoka. By the way, unaweza ukalala hata bila shuka. So you are nothing. Lakini kuna mtu mwingine ukiangalia anakuwa surrounded na vitu ambavyo vina add value katika maisha yake. Yaani mtu ukifika, I once nilienda sehemu, yani like serious, hivi vitabu vyote unasoma mwenyewe. Akaniambia, "Glory, this is a little." Then even but kwa hiyo just that person anajijua kabisa, I'm a person who wants to grow. I want to move from one point to another. I want my life to be this type. So by looking the things around you, inakusaidia kwamba wewe ujue who you are. So you just have to look, go at home, go wherever you are staying, look. What am I surrounded with? Ukiona ni nothing, it's time. Yani huwa wanasemaga kwamba anytime unaweza ukabadilika. Change from now, from now, from today. You are not late. Okay? You are not late, no maana maybe haya masomo yamekuja kwako siku hii ya leo. You just go figure out if you see nothing is around you ambacho kitaweza kika add value katika maisha yako, kitaweza kika add value of you being who you are. Then you have to start. If you are interested in reading books, just try, move on. Yani just jisukume. If you are interested kwenda kuwasaidia yatima, sio lazima uwe na hela uweze kuwasaidia yatima. Sio na nini, you can just give your time. Umeona? If you go libraries, nenda internet, angalia vitu mbalimbali, unaona watu wanashare story jamani. Mtu ana explain nani nani nani, mtu fulani. It means Florence au anybody else au Andrew anakuwa anafanyaje? Anasoma, anatumia muda wake kuweza kuvisikiliza vitu kama vile. Okay? Kwa hiyo sasa you don't know even a story. You just know yourself, ulienda chekechea ukafanyaje? Maisha yakaendelea. Lakini you just have to evaluate vitu vinavyokuzunguka and find the things which are of more valuable ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuachieve who you are and where you want to be. Tunaenda pamoja? Evaluate the people and relationship around you. Umezungukwa na watu wa namna gani? Hello? Umezungukwa na watu wa namna gani? The people ambao una mingle nao, the people ambao umekuwa surrounded nao muda wote, wana reveal kabisa who are you. Mimi nikikukuta pale wewe uko unajua kabisa these people ni wana tabia ya wizi and you are there and you know those people ni wezi. Nikikuuliza, why are you doing, what are you doing here? Unaweza ukasema mimi sio mwizi. No, that is how you are. Sema hakijatoka. Lakini that is how you are. Serious. Huwezi kwenda yani unajua nina what? Sema leo sijatembea na ile magnet. Yani magnet ina, yani it's wonderful. Ina attract. Tunasema like poles zina attract, but unlike poles, like poles zinafanyaje? Zina repel, zinavutana, eh? Zinaachana like poles. Lakini unlike zina attract. Unlike huo mfano sio. Okay, but what I'm just trying to say ni kwamba wale watu ambao una mingle nao wana reveal kabisa kwamba wewe ni mtu wa namna gani, kwa sababu huwezi kwenda kukaa na wachungaji huku wewe mwenyewe huona hata hiyo spirit ya uchungaji ndani yako. You don't have even a certain passion ndani yako. Umeona? Obviously utaenda kukaa na mtu fulani because that person is just the same as you. So you can know yourself. Anza kuangalia the friends you have, the relationship you have. You just have to reveal, yani angalia, ndio utajua kabisa kwamba oh, yawezekana mimi ninacho hichi kitu hakijatoka, lakini labda kiko ndani. So is it, yani inaweza ikanisaidia chochote au inaweza ikaniharibu. You just have to look it. Find yourself jamani. You, everything begins with you. Everything begins with you. Kwa you can achieve whatever you want if you know who you are. Ask yourself what bothers you most about other people. Nini mimi nikifanya wewe kinakubother? Nini nikifanya wewe kinakuchukiza? Maybe that is how you are. Kwa nini ukasirike mimi labda nikifanya hivi swali yangu kila muda? Kwa nini ukasirike? Au nikisoma kitabu au nikifanya, yani why do you have to bother with other people's stuff? You find yourself what bothers you watu wengine wakifanya. Somebody Fanya kitu fulani kinakuchukiza. Maybe it's the thing ambayo iko within you, so you have to cut it off, kwa sababu wewe ndio unakiona sana, wewe ndio unakiona sana. It means kwamba kimeanza kwako, yani it is in you, lakini hukijui. So it means kama ni kitu kibaya, unajua kabisa kwamba sisi ni binadamu, tuna good side na tuna bad side. Kwa hiyo kuna bad side zetu ambazo hatuzijui wenyewe automatically. Kwa hiyo lakini unaweza ukaiona kwa Agnes kwamba Agnes is this, akifanya tabia fulani mimi sizipendi. Inawezekana zile tabia unazifanya wewe without you knowing. Okay? Kwa sababu umeweza kuiona hiyo tabia, yani umeweza kui trap, yani umeielewa haraka kwamba hii tabia ni mbaya. Watch yourself, jichunguze mwenyewe. Utaweza ukajijua kwamba okay, kumbe na mimi naweza nikawa nina hii type of tabia ambayo mimi sifanyaje? Sijawahi kukaa nikatulia nikaiobserve. Jamani, usije ukasema kwamba you are right, kwamba in everything you do you are right. There are things you do you don't know if umefanya. Kuna this nilikuwa naangalia, kuna kitabu nilikuwa nakisoma, akameelekeza kwamba you just have to watch a certain video. Kulikuwa kuna monkeys, kuna women wamevaa color black nguo na girl, na wengine wamevaa color white, wakawa na dance. Akasema focus on wale watu ambao wamevaa nguo nyeupe, uangalie tu the way wana dance. Baadaye video ikaisha. Then akauliza swali, umeona gorilla anapita hapo, ameingia kwenye ile dance system, yani ulimuona gorilla pale? Mimi kwa kweli sikumuona gorilla na nilikuwa mbishi, nikasema yani sijamuona gorilla, lakini akasema watch again those watu wamevaa nguo nyeusi, waangalie tena wanavyo dance, achana na watu weupe. Kweli katika ile dance mwanamke alitoka mmoja aliyevaa nguo ya black akaingia gorilla, umeona? Nikasema maybe wameichange kwenye video na watch again, let me try again. Saizi na focus kwa wote. Serious, I saw a black gorilla. Lakini unaweza kabisha, there are things you are doing but you don't know kama umefanya. Mtu mwingine akikucorrect, sit down, watch and figure out how you can solve it. Hello? Hi. Hi. Hello. Yes. Ask yourself what you love about them. Unapenda nini watu wengine wakifanya? Mimi nikisoma kitabu, mimi nikimotivate unafurahi, au mtu fulani akimotivate unafurahi. Maybe that is what you have. Kama unaona kabisa hakijaanza, just try to move it out. Kitoe nje. Kipalilie basi, yani do something ambacho positively kitaendelea kukusaidia wewe ukaendelea kuact on that thing you want. You love people wanafanya vitu fulani, then figure out how can you do it. Maybe that is how you are. You love mtu akiwa na sing, maybe you are a singer person. Yawezekana umeweza kujua who you are because yule person ameimba. Try, force it, pull it out, just go and try. You will never know if you can if you not try. If you're not going to try, you won't know if you are that person. Kwa when you say you love something, unaona yule mtu fulani anafanya hivi, learn to do it. Maybe that is how you are, right? Then you have to ask yourself, if money were no longer, jamani, kama hela isingekuwa tatizo kabisa, ungefanya kitu gani? Ungefanya kitu gani na siku zako? If money were no longer a problem, what thing could you do with a day? Asilimia sijui 95, sijui 96, 99 maybe tunafanya vitu because of money. So you just have to imagine yourself. Kaa tulia, jiulize kwamba if money could have nothing to do, yani nisingekuwa nahitaji pesa, ningetumiaje siku zangu? That inaonyesha kabisa kwamba where your heart is. Moyo wako wewe ni wa namna gani? Kwamba mimi I could do something hivi, ningefurahi, ningefanya vitu hivi hivi, moja mbili tatu, au nisingefanya kitu chochote. Inakusaidia kujua kabisa kwamba which type of person are you in case huna hela. Kwa you just know kabisa kwamba my heart iko moja mbili tatu, mimi moyo wangu kweli in case sina hela, my days nitazifanyia moja mbili tatu. Unajijua mwenyewe kwamba money isingekuwa tatizo kwa kweli, mimi my days could be like this. Asubuhi ningekuwa naamka, asubuhi ningekuwa naenda na jog, nikirudi nasoma kitabu, nikifanyaje, I go visit friends. Kwa nini usifanye sasa hivi? Huwezi ku visit friends pasipokuwa na hela. Do it. Huwezi kujog pasipokuwa na hela. You can. So just think, kama money isingekuwa tatizo, ungefanya nini na siku zako? Then do it. Hello? Yes. Think about who you are behind closed doors. Wewe ni nani jamani, pale ambapo wenzako wote hatukuoni? Wewe ni nani? Unafikiria vitu gani kuhusu maisha yako, kuhusu maisha ya watu wengine? Unawafikiriaje watu wengine? Yaani wewe ni nani? Yaani yule mwenyewe.
Unaongea vitu gani jamani? Tusiende huku kubaya. This place is killing. Serious. It's killing and you will never be anywhere ukienda kufall kwenye hiyo kitu. Kwa hiyo you just have to ask yourself, who am I if I'm just alone? Wamenifungia katika hii chumba au I'm alone in a place quiet. Mimi ni nani? What am I thinking? What do I want? Then start doing those things ambazo unaona kabisa kwamba rightly mimi ni this type of person, do them. You will know yourself by staying yourself alone, figure out who you are, then life goes on. Make a list of things. You can make a list of things you think you could be interested and try them. What are you interested with? Mimi sasa hivi I'm interested in reading books, I'm interested in doing mazoezi, the things I'm interested. Umeona? Sasa wewe, what are you interested with? Yes, unasema mimi napenda kufanya kitu fulani, unafanya kila siku. Mimi napenda kufanya kitu fulani, unafanya? Haufanyi. So those things ambazo unaona uko interested navyo, kama unapenda kuimba, kama unapenda kumotivate watu wengine, then just take a try and do it. You will never know anything if you don't try. You will never know if you're that type of person if you don't try. Think about what the people you have had strongest, most genuine feelings for have in common. Jamani, katika maisha yangu nimekutana na watu wengi sana. Agnes, nimekutana na Neema, nimekutana na watu wengi sana. Sasa hao watu wengi ambao unakutana nao katika maisha yako, wana kitu gani in common mkiwa pamoja? You are the common factor there. Kwa umekuwa na relationship na huyu Agnes, umekuwa na relationship na Neema, umekuwa na relationship na Juma. Simaanishi mahusiano ya kimapenzi what. What I'm talking just ile relationship, urafiki nini umekuwa nao, lakini hao watu wakaquit katika maisha yako. Wewe pale si ndo common factor. Just try to figure out kwa nini nilikuwa na Agnes, I left her, Neema I left her, and hivi na hivi. Walikuwa na kitu gani in common kwangu? You just know, you just figure out maybe I was with Agnes, she was doing this and sikupenda. I was with Neema akafanya the same same thing, sikupenda. Kile kitu ambacho walifanya wote commonly. Yani wote wote walifanya hukupenda. Then figure out if it's something bad, just try to change yourself. Kwa sababu tunasema kwamba you can control your reactions but you cannot control other people's reactions. Hujui mtu ameamkaje huko ana stress zake, you cannot control that. But you can control your own actions and reactions. So here, by doing this unaweza ukajua kabisa kwamba maybe here I'm the problem. Maybe mimi ndo na wivu. Maybe mimi niko na ego kubwa sana. Maybe niko na vitu fulani. Utakuwa unajijua mwenyewe. Labda Neema alivyofanikiwa nikamwacha. Kwa hiyo tunajua una jealous wewe. Agnes alipofanikiwa kwani nikamwacha. Una jealous. Try, learn. Then uweze kufanikiwa pamoja na wao. So you will know yourself kwamba I was with somebody, nilikuwa na relationship na mtu fulani hivi hivi na hivi, then ikapotea kama hivyo. Kwa mimi I'm the common factor here. What have I done? So you just have to figure out. Kwa kufanya hivyo you will know who you are. And if it's something bad it will help you. Unaweza ukabadilika very very easy na ukaendelea vizuri na mahusiano ya watu wengine vizuri. So the other thing, you have to plan what you will do if you only had a fixed time to live. Mungu akasema leo jamani, wewe umebakiwa tu na siku 3. Utafanyaje? Oh, you have 3 years, 3 months, miezi miwili imebaki you to live. Utafanya nini? Mimi mwenyewe sijui nitafanya nini. Lakini nyie mtafanya nini guys? You have only 2 days. Maybe you just, yani ndio fixed time yako iliyobaki hapa duniani. You will pray hard. Yes, we also will pray hard. I will also pray hard. Okay. So everybody atakuwa na plans zake. Huyu amesema ata pray hard, wewe utafanya kitu kingine. Everybody atafanya kitu chake na mimi nitafanya kitu changu. Lakini kama kile kitu kiko kina value, kama uta pray hard, why don't you pray from now? Hard. Or are you waiting that fixed time Mungu atangaze? God is not seen jamani, hatumuoni. But when are you waiting? Yani una wait those fixed day ndio uanze, jamani nitieni mchungaji. Sijui mimi nahitaji fursa zote nileteni hapa nianze kuangalia moja baada ya nyingine. Mimi sijui nahitaji kitu fulani. Kaa mwenyewe. Yani hapa tunazidi tu kujitafuta.
Mwenyewe angalia, ningekuwa na muda mdogo, yani nimebakiwa na siku 2 au 3, ningefanya kitu gani? That thing, do it now. Kama unataka ku build a mansion, do it now. Yani sio kwamba nasema leo tutaona pale umejenga mjengo wako. Ah, because I know that man unaweza ukawa nayo usinayo. Lakini those misingi yote ianze what? Now. You are never too late. Just have to start. The moment unapojifunza kitu kipya, ndo the moment pale unapotaka ku act. Jamani, tunafundishwa sana, tunajifunza sana, lakini are we ready to change? Changes begins with you. Sio lazima uchukue all the points I've mentioned. You just have to pick. Sio lazima uchukue all things Florence or Mr. Andrew or Madam pale amesema. Just pick those little things step by step, vingine tutaendelea kukutana navyo mbele. Lakini kama unaweza kuvibeba vyote kwa wakati mmoja, do. It's better something kuliko nothing. Just that is, you are building you. Kumbukeni kwamba everything begins with what? With you. Today you are able kabisa kwenda kukaa meza moja na Bill Gates. It's possible, it's possible. Lakini who are you? Who are you? Do you have that right to go and sit with him? Do you have that right? You may have that right, yes. We have that right kwa sababu ni binadamu na yeye ni binadamu. We have that right. But who are you? Are you qualifying to sit with that person? Are you qualifying to get what you need kama hauja figure out who are you? It's not late. It's very early for you to start changing. It's very early for you to know who you are. Before knowing what you want, know who you are. Know that type of person you want to be. Kama ulikuwa una any limitations ambazo zinaku ego, jealous, anger, negative attitudes, just zisukume. Mi nilikuwa na hasira jamani, mi huwa nasema nilikuwa na hasira sana. Ukinikuta kwenye ngo yangu yani na hasira, but nikajifunza kwamba nani ataibadilisha hii hasira yangu? Wachungaji watahubiri sana, ni wa speakers watakuja, but if I have not decided to change, nothing will happen. So everything begins with you. Remove all barriers ambazo zinakuhinda hapo katikati. Thank you.